Mheshimiwa, karibu katika kituo cha JKU Chamanangwe cha mboga mboga mbalimbali. Tunawatumia zaidi ni vijana wale ambao wa ujenzi wa taifa kwa kuwafundisha stadi za kazi na stadi za maisha. Kwa hiyo mheshimiwa, karibu sana ili uweze kuona kazi ambazo zinafanya na Jeshi la Kujenga Uchumi katika zoni ya JKU Pemba. Karibu sana.
Na huku nyuma hako ni aina ya nyanya chungwa ambazo ni aina ya ngogwe kama unavyojionea hapo, na mbolea ambazo tunatumia ni mbolea za samadi. Karibu ndugu mheshimiwa.
Mbegu mnapata wapi?
Mbegu tunazozipata ni katika maduka yetu ya kilimo ambayo yako mjini tunanunua, na nyingine ambazo tunazizalisha sisi wenyewe za asili za kienyeji, ambazo kwa mfano kama hapa tuna aina ya nini hizi makunga ambayo watu wengi hawajazoea. Haya hapa ni mazuri sana kwa ulaji watu waliokuwa na pressure.
Kuwafundisha vijana ili wakiondoka ndani ya mazingira ya JKU waweze kujitegemea. Kwa hiyo hizi shughuli zote ambazo unaziona hapa, waandaaji ni vijana wenyewe.
Hizi kwenye maeneo mengine zipo huko kwa JKU zipo mpaka wakati wa maonesho tu.
Tunafanya kazi, kila unachokiona kwenye maonesho kwanza kipo, lakini kuna vingine kwenye maonesho havipo, lakini vipo.
Sifahamu.
Kila ambacho tunakionesha kwenye maonesho yetu, basi kwenye makambi yetu vipo, lakini kuna vingine vimo ndani ya kambi, hapa havipo.
Kambini kwenu vipo? Okay. Hapa havipo. Asante sana. Hongereni sana.
Asante sana.
Asante.
Ni tumemaliza, tunaelekea eneo jingine. Mheshimiwa, karibu sana. Asante. Asante mheshimiwa.
Tano ili tupate tumalize bilisi. Kwanza hujawahi kuniona kucheza nsoo. Hongera, hongera makamu wetu mwandani. Hongera, hongera makamu wetu mwandani. Makamu wetu wa pili twakupongeza, wako jani na chani twakupatuza, visiwa vya Zanzibari vinapendeza.
Hongera Rais wetu.
Ni leo sherehe, ni leo, ni leo sherehe, ni leo. Ni furaha kutoka moyoni wa kusini na kaskazini, kuwasili kwa wetu mgeni, raha tunajisikia.
Ndugu wananchi, kabla sijaendelea na hotuba yangu, napenda nitoe salamu fupi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye kwa kawaida leo alikuwa awe mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu, shughuli ambayo aliitolea maelekezo pale Kizimbani wakati wa ufunguzi wa tamasha siku ya maonyesho ya Nane Nane. Lakini kwa bahati mbaya Mheshimiwa Rais hakuweza kuhudhuria kutokana na dharura mbalimbali za kitaifa, lakini ameniagiza nije nimwakilishe. Kwa hivyo leo nitakayoyasema hapa, ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, tasema yale ambayo nimetumwa kuwakilisha. Awali ya yote, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo amenitangulia wenzangu kwa kutupa neema kubwa ya uhai na afya njema, tukaweza kukutana hapa Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa ajili ya kutekeleza tukio hili muhimu la ufunguzi wa maonesho ya siku ya chakula duniani. Napenda nichukue nafasi hii sana kumshukuru sana Waziri wa Kilimo pamoja na timu yake yote kwa kuweza kuleta mwaliko huu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Lakini pia niwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi, lakini kwa maandalizi mazuri sana. Kwa kweli shughuli hii tokea tumefika asubuhi majira ya saa 3, nimepata fursa ya kutembelea na nimejionea mengi ambayo nitakuwa na maneno mengi sana ya kumweleza Mheshimiwa Rais mafanikio ya shughuli hii. Hongereni sana kamati na wizara kwa maandalizi mazuri sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, mtakumbuka kwamba maonyesho haya ya kitaifa hapa Zanzibar hii itakuwa ni mara ya 4. Maonyesho ya kwanza yalifanyika mwaka 2018, ambapo mwaka 2020 hayakuweza kufanyika kutokana na janga la maradhi ya Uviko 19 ambayo yaliathiri sekta nyingi Na kwa kiasi kikubwa ikiwemo sekta ya kilimo. Dhamira ya serikali ni kwamba maonesho haya yawe endelevu na yafanyike kila mwaka hapa Chamanangwe katika eneo hili la Wizara ya Kilimo chini ya Taasisi ya Utafiti na Mifugo TALIRI lenye ukubwa wa ekari 85.